Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Murang'a na mbunge mteule wa Jubilee Mheshimiwa Sabina Chege ametoa onyo kali kwa Rais William Samoei Ruto kuhusu vita vya kisiasa vinavyoendelea kati ya DP Rigathi Gachagua na bosi wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Gavana Johnson Sakaja. Sabina Chege anasema kuwa kuna madhumuni ya kisiasa ambayo Rigathi Gachagua anashabikia na hapigani na Sakaja pekee kama wengi wetu tunaweza kuwa tunatafsiri, lakini anapambana kimbinu na Mheshimiwa Rais William Ruto kuhusu siasa za urithi za mwaka wa 2032. Nikirejelea maneno yake nikinukuu, alisema hivi: vita vya kimya kimya kati ya gavana wa Nairobi na Rigathi Gachagua vinazungumza kisiasa mambo mengi. Rigathi pia yuko kwenye harakati za kumrithi Rais William Ruto. Naibu Rais ameangazia siasa za mwaka wa 2032. Kwa yeye kumfundisha Sakaja ulikuwa ujumbe usio wa moja kwa moja kwa Rais William Samoei Ruto. Yote ni kuhusu wadhifa wa urais wa 2032. Tuliona ya kuwa baadhi ya wabunge kutoka Mlimani akiwemo mbunge wa Githurungi Mtata Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba wakimlipua Sakaja kwa kuzuia matatu kuingia jijini. Kama unavyotazama gazeti hilo lililoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari nchini liliweza kunukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ujumbe ama onyo lake Sabina Chege kwa Rais William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.